Unazungumziaje matokeo mliopata ushindi wa leo bao 1-0?
Si kwetu sherehe tu. Sherehe tu. Yaani hapa furaha kama yote. Mwenyewe si unaona? Ushindi tumeupata. Tunaondoka kama kawaida. Nilikwambia muda ukifika sisi tunakaa kileleni, time muhimu. Sisi hatukaikai tu kileleni kama wanavyokaa hao wengine. Kwamba Simba anakaa kileleni dakika, yani kipindi maalum, kwamba kipindi hiki ukisikia Simba yupo kileleni ashuki mpaka apewe kombe. Yeah. Hawa washaanza kumbola mbola nafasi yao wenyewe wanaijua. Sasa hivi wana drop, unaona nafasi ya tatu. Ushindi tu.
Bigi, Mbeya Kwanza wale wadhibiti sana kwa kipindi cha kwanza. Hii unaizungumziaje kipindi cha pili pia unaonekana kuwa dhibiti? Unadhani kwa tatizo lilikuwa wapi?
Hamna tatizo hiyo, kwa sababu ya kucheza nao wanakamia ujue. Si unajua? Kwa wanapokamia game inakuwa ngumu, lakini tatizo pale hamna. Kama tumekosa ni sehemu ya kutafuta ushindi, Mungu anajalia tumepata ushindi, ndio shida yetu sisi. Yaani kila mwana Simba kaja hapa anataka ushindi, dakika yoyote ile. Tumepata ushindi, sisi tunasema fresh, tumechukua pointi 3, tunaondoka kileleni kuchukua kombe letu. Mabingwa mara 5.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wanaamini ile ilikuwa ni offside goli ambao mlipata.
Watajua wao na Mungu wao, sisi hatuongei na wao, sisi naambia kila siku wao kazi wanayo. Wao sio wamekaa kileleni. Sisi naambia kweli, yani kwamba Simba ukisikia Simba amekaa kileleni, basi mpaka apewe kombe. Na wao nafasi yao wanaijua. Wamesuluhu juzi jana hapo waenda kufungwa na Manungu huko Tuliani huko. Mimi nakwambia hawatoki. Yaani hii ngoma ndio ishawaka. Yeah, bado zamu yao sasa waonje joto la jiwe.
Chama anatupia goli lake la kwanza toka jiunge na Simba, unaizungumziaje?
Ah, sio tangu ajiunge na Simba.
Arudi kwa mara nyingine.
Ah, vuta kumbukumbu vizuri, juzi kashinda. Chama mtu mbali ndio maana karudi nyumbani, si unajua?
Ameshinda lakini sio kwenye ligi, ameshinda
Kwenye ligi.
Sasa nani ana wasiwasi na kiwango cha Chama kwamba Chama ni mchezaji kwetu sisi ni mchezaji bora, na ndio maana viongozi wamediriki kumrudisha tena nyumbani. Kwa hiyo kwa kupitia Chama tutarajie mambo mengi mazuri tu. Yeah.
Bwana Big Fresh, bwana inakuaje?
Mambo vipi?
Kama kawaida.
Shwari.
Chama amepata matokeo, mnashinda bao 1-0, unaizungumziaje?
Matokeo ni mazuri, tumefurahi sana na tulitegemea kupata ushindi kwa siku ya leo. Kabisa.
Lakini mbona kama ushindi mwembamba kama mjarizika mashabiki wengine?
Cha muhimu ilikuwa ni pointi 3. Tumepambana na baada ya pointi 3 tunamshukuru Mungu. Yeah.
Unazungumziaje Chama kufunga kwa mara nyingine tena kwenye ligi?
Sio ajabu, tulikuwa tunasubiri afunge na amefunga, ni kitu cha kawaida kwa Chama na bado ataendelea kufunga.
Mzungumzia Chama vizuri mwanaume.
Goli mashabiki wa Yanga, baadhi ya wadau wa Yanga wanaamini kabisa ilikuwa ni offside ya wazi. Hii kwa upande wenu mnaizungumziaje washabiki wa Simba?
Maamuzi yalikuwepo uwanjani, ametafsiri sio offside, ameweka ni goli halali. Tumeshukuru tumepata ushindi tayari.
Unajua Simba sio ya goli moja moja, ni mechi ya pili sasa mnaenda kushinda goli moja moja. Je, madhumuni ya kutetea ubingwa wa NBC upo au barabara?
Hiki ni ngumu kushinda goli moja, sio mara ya kwanza kushinda goli moja. Tumeshinda goli moja kuwepo Chama kwa Miquissone, wote kuwepo. Wote cha muhimu ni goli 3, tumepata goli moja, tumeondoka na pointi 3, tunasonga mbele. Tunaamini kwamba tunaipata muda sio mrefu.
Asante sana.
Amen.
Chama langu miaka yote ndio inakuwa hivi. Tunaanza slow slow slow. Kuna wimbo mmoja unaitwa kama tuondoki vile, ila mdogo mdogo. Siku zote subira yavuta heri. Ndugu zangu wana Simba, mimi na ujumbe mmoja wa kuwapa. Kwenye maisha inatakiwa uvumilivu. Simba inaonekana tumeanza vibaya, ila Simba mdogo mdogo tunaenda. Sisi hapa tunafikiria sasa mashindano ya kimataifa. Leo hii ASEC walikuwepo hapa. Tunachezea mfumo gani? Tunawadanganya kama tumeshinyaa. Jumapili tunapiga game hapa, ASEC anakufa. Kwa hiyo ni mipango. Simba blaza, Simba tunachukua kombe tena. Yanga watafukuza viongozi wao. Hii kauli itakuja kurudiwa, watafukuza viongozi wao safari hii.
Ndugu yangu, unasikia kinachoendelea huko?
Nini?
Mmebebwa. Offside ile.
Hakuna offside ya vile. Offside hakuna offside ya vile brother. Ndio maana unaweka VAR, si umeelewa? Refa ni binadamu, kama kuna offside itaonekana, na offside ikionekana kamati ya masaa 72 itakaa, endapo watamhukumu refa atajua wao, ila si ile kamba. Na aliyefunga ni Chama mwamba wa Lusaka. Tumemtoa yule brother mbali sana Morocco. Chama kuna timu sasa hivi inamhitaji. Ana ulinzi pale alipo.
Gani?
Brother Poto amekuja, Poto hapo juu hapo anamtaka Chama.
Tema tu pale Morocco aende Poto.
Poto ameleta hela.
Acha mambo yako.
Mimi nakwambia Poto ameleta hela. Kwa hiyo Chama yule pale sisi ana ulinzi maalum tumemwekea. Hatutaki aondoke. Ndio maana tulimrudisha kwa ajili ya game kama hizi zinazosumbua. Tujue Mbeya Kwanza watatusumbua, Chama alikuwa hajaanza. Tukamwambia Chama atakuja kumaliza hii game na game imeisha. Chama Triple C mwamba wa Lusaka.
Morrison
Morrison bwana hajakuwepo siku mbili tatu. Tumesikia kwamba nizamu yake ni mbovu.
Na hilo swala lipo kwenye uongozi. Kwa hiyo tunasubiria uongozi atatuambia nini kuhusu Morrison. Morrison ni mchezaji mzuri. Kasoro tu kichwani kidogo. Kuna network kidogo kiseti, yani hajasetiwa network kidogo tu. Atakuwa vizuri tu.
Watu wasema kamtongoza CEO Barbara.
Sio kweli. Au sio kweli. Mimi siwezi kuthibitisha hilo kwa sababu sijaambiwa hivyo. Ila najua amesema ni sababu za kinidhamu. Amesimamishwa kwa sababu za kinidhamu. Kwa hiyo ndo amepewa andike barua ajieleze. Tutajua. Sisi Simba tukurupuki, Simba ni kampuni brother. Simba ile na CEO wetu wewe anaangalia mechi ya Cameroon. Babla, ila wenzetu CEO wao yupo hapa hapa. Huyu nani wanamuita nani? Si nimemsahau anaitwa nani yule Senzo. Sasa Senzo simuuni tu atandale yule.
Bwana, kutoka gap la pointi 10 likapungua jana baada ya mtani wako kudraw ikawa 8, leo umelipunguza tena ibaki ya 5 ndugu yangu.
Nakwambia
Unajua kumwambia njaa mtani wako.
baba, umeona yani wale jamaa wakiniona sasa hivi mtaani ninavyopita. Kwanza mimi mtaani mwanangu Yanga wote wamenizunguka, mimi nipo kati kati peke yangu. Unajua Simba, Simba haogopi. Simba haogopi, sehemu yote anakaa. Yanga watazidi kupoteza. Imebaki 5. Mimi nakwambia mechi ijayo ligi itakapoanza tena Yanga atapoteza. Na akipoteza na uhakika atapoteza. Na akipoteza mimi nashinda. Pressure ina Manara anasemaje?
Umesikia Manara? Umemsikia? Anasema mwaka huu Yanga isipochukua ubingwa atafutwe mganga.
Yeah.
Timu itakuwa imerogwa ile.
Manara anajua. Manara anajua kwamba ile timu kweli watatafuta mganga. Ameongea kauli nzuri kishenzi, anajua watatafuta tu mganga. Manara alitoka side A, side A Simba, wale side B. Side A na B hawakai pamoja. Unajua? Yaani magrupu mawili tofauti. Manara anajua kwamba Simba ni bingwa, ndio maana anawaambia vile. Mimi namheshimu sana Manara.
Shukrani.
Niwapongeze Simba kwa kupata ushindi, lakini ni ushindi ambao wameutolea jasho kubwa sana. Ni ushindi ambao nina hakika hata mashabiki wa Simba hawaoni kama wameshinda kutokana na mchezo wenyewe namna ulivyokuwa, lakini kwa sababu tayari wameshinda, wanafurahia ushindi huo. Nina imani kwamba ligi ya Tanzania ya msimu huu ni ligi yenye ushindani, ni ligi ambayo kila mmoja amejiandaa kufanya vyema. Ile hali na namna ya kusema kwamba kuna timu fulani ambazo zenyewe zikicheza na timu fulani basi lazima zipate matokeo chanya, kwa msimu huu ni tofauti sana. Na kitu ambacho mimi ninaomba ni namna tu ya usimamizi wa ligi yenyewe. Nina imani kabisa kwamba fair play ikiwepo kwenye mashindano yetu, mtashuhudia maajabu na mabadiliko makubwa sana ya kimatokeo. Hilo wewe umesema, lakini mimi ninachosema ni kusisitiza ya kwamba ligi yetu ikisimamiwa vilivyo, kila mmoja akastahili kupata anachostahili kupata kutokana na uwezo wake, msimu huu mnaweza mkashuhudia mabadiliko makubwa sana